Karibuni wapendwa katika Kristo. Nataka tuimbe na wewe wimbo wa 223 katika kitabu chetu cha wokovu au nyimbo zetu za wokovu nambari 223. Basi tufuatane kwa wimbo huu pamoja. Ni uweri bora kumwamini Bwana Yesu kwa wakati wa ujana wetu, kabla hatujazionja dhambi na mashaka zinazoharibu roho zetu. Ni uweri bora kumwamini Bwana na kumfuata kila siku, na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Ni uweri bora kumtii Bwana Yesu kwa wakati wa ujana wetu, hivyo tutakuwa na dhamiri safi njema kwa maisha yetu yote pia. Ni uweri bora kumwamini Bwana Yesu na kumfuata kila siku, na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Ni uweri bora kumtumikia Yesu kwa wakati wa ujana wetu. Bwana Yesu akumbuka kila tendo ndogo, atalipa kwa neema yake. Ni uweri bora kumwamini Bwana Yesu na kumfuata kila siku, na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Ni uweri bora kumgoja Bwana Yesu kwa wakati wa ujana wetu, atatuchukua kwake kwa furaha kubwa, tutakuwa naye siku zote. Ni uweri bora kumwamini Bwana na kumfuata Yesu kila siku, na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Ni uweri bora kumwamini Bwana Yesu na kumfuata kila siku, na ujana wetu ukitukimbia, tena shangwe ya wokovu itabaki. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Wimbo huu ni wimbo mzuri sana. Ningekuomba ya kwamba uweze kusikiliza vizuri. Eti ni weri bora kumwamini Bwana Yesu wakati wa ujana. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku utakazosema sina furaha nazo. Kwa hiyo kuna siku katika maisha yako mpendwa, ambazo utasema sina furaha nayo, na siku hiyo ni siku ambayo utakuwa haujiwezi, hauwezi kuongelewa. Ni siku ambayo utahitaji msaada, lakini hautaupata.
Wakati wa kumtaka Bwana na nguvu zake ni leo, ni sasa. Kwa hiyo usiweze kupoteza wakati wako bure. Wakati ambapo bado ungali mzima ni wakati wa ujana wako, na wakati ni wakati wa wewe kumtumikia Bwana kwa ujana wako. Eti kabla hatujazionja dhambi na mashaka zinazoharibu roho zetu. Kuna dhambi na mashaka zinazoharibu roho zetu. Ni vyema katika ujana wako ukaweze kumtumikia Bwana. Ni weri bora kumwamini Bwana Yesu na kumfuata kila siku, na ujana wetu ukitukimbia tena, shangwe ya wokovu itabaki. Kuna siku ujana wako utakwisha. Kuna siku wewe mama, wewe baba, wewe kijana mwenzangu ambaye bado uko mzima, kuna siku huo uzee, huo ujana utakwisha, na kuna siku utakuwa kitandani mauti. Kuna siku ambapo wewe utaitwa marehemu. Kuna siku ambapo ujana utakwisha. Usisubiri nguvu ulizo nazo ambazo Mungu amekupea. Biblia inasema ya kwamba enyi vijana nimewaandikia kwa sababu na nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, kwa sababu Mungu amewekeza nguvu zake ndani yako na amekupa roho ya kumjua yeye sana, na roho yake akaweka ndani yako. Kwa hiyo mpendwa ndugu yangu, mama yangu ambaye bado unaishi, ni wakati wako sasa wa kuweza kumtumaini Bwana kwa wakati ungali mzima, wakati ungali na nguvu. Eti ujana utaisha, lakini shangwe ya wokovu haiwezi kuisha. Haijalishi kukataliwa. Paulo anasema ya kwamba na utesa mwili wangu, si kwa sababu ni utese tu, bali na utesa kwa sababu kuna jambo, kuna kitu, kuna shangwe ya wokovu ambayo bado ninaipenda. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linasema hivyo. Na ubeti wa pili unasema ni weri bora kumtii Bwana Yesu kwa wakati wa ujana wetu. Hivyo tutakuwa na dhamiri safi njema kwa maisha yetu yote. Usipomtumaini Bwana, hauwezi kuwa na dhamiri njema, hauwezi kuwa na dhamiri safi katika maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo maisha yako ya kiroho, ndugu yangu, lazima umtegemee Bwana, lazima umtii Bwana Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba katika Yohana ile Yohana anasema ya kwamba mtu akinipenda atashika amri zangu. Kwa hiyo wewe unapompenda, kuna wengi wanasema nampenda Yesu, nampenda Yesu, lakini hawashiki amri. Kuna wale ambao tunaenda makanisani, tunaenda kwenye mikusanyiko mbalimbali, tuna claim ya kwamba tunampenda Yesu, lakini ukichunguza hatumpendi Yesu, kwa sababu bado tuna tabia za chuki, tuna tabia za fitina, tuna tabia za mambo mbalimbali ambayo ukiangalia kwetu sisi tunaojiita Wakristo inakuwa mambo ya aibu sana. Lakini Kristo anakuita, anasema ni wakati wa ujana wako, unapaswa kumtii Bwana Yesu, kwa sababu kuna siku ambapo utamtafuta naye atakwambia ondoka, sikujui. Na wakati huu bado anakuhitaji kwa neema yake. Karibu tumwamini pamoja. Beti wake mwingine anasema ya kwamba ni weri bora kumtumikia Yesu kwa wakati wa ujana. Kwa nini wanarudilia tu vijana? Kwa sababu nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu na nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Haleluya. Kwa sababu ya hiyo ungali na nguvu, ndio wakati ambapo neno la Mungu linapaswa kukaa ndani yako. Na wakati ambapo hili neno bado liko linapaswa kukaa ndani yako, hakikisha ya kwamba neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yako kama neno la Mungu linavyosema. Alafu anasema ya kwamba Bwana Yesu akumbuka kila tendo ndogo atalipa kwa neema yake. Inamaanisha chochote unachokifanya kwa ajili ya Yesu sio kibaya, ni kizuri, na Yesu anasema nitakulipa. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, Bwana, tumeacha vyote, tumeacha wake, tumeacha mali, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akasema, ndugu zangu, hapa duniani mtapata 100 kwa 100 na uzima wa milele unawangoja. Haleluya. Na mwisho kabisa anasema mwimbaji anasema ni weri bora kumngoja Bwana Yesu kwa wakati wa ujana wetu. Atatuchukua kwake kwa furaha kubwa, tutakuwa naye siku zote. Kwa hiyo wewe na mimi tukimngoja Bwana kwa wakati wa ujana wetu, tujue ya kwamba atatuchukua kwake kwa furaha, kwa sababu kuna siku ambapo tutasimama sote mbele ya kiti cha hukumu, ambapo ataita majina. Kuna wale watakuja na kusema ya kwamba Bwana, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mchungaji, nilihubiri na nikafanya vile, lakini atasema ndugu, ondoka, sikujui. Na wengine wataitwa majina yao, watasema fulani anaitika. Je, mimi na wewe tutakuwa katika hao watakaoitwa majina? Na kama tutaitwa majina, ni wakati wetu katika ujana wetu tupate kumkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, tumtii, tuishi katika neno lake na tuishi kama vile tunavyolisema. Tusiishi tu kama kawaida. Kuna watu wamefanya neno la Mungu kama kawaida, wamelifanya kama mzaa, wamefanya wokovu kama kitu cha mzaa. Hata wale wasio mcha Mungu wanaanza kutudharau sisi.
Usiwe sababu ya watu kukudharau ama kumdharau Kristo, bali wewe uwe sababu ya watu wamsifie Kristo, kwa sababu anasema ya kwamba nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote waonapo matendo yenu na wamtukuze nani? Wakiona nuru ndani yako hawakutukuzi wewe, wanamtukuza Kristo aliyeumba, aliye chanzo cha mema na mazuri na aliye chanzo cha uumbaji na vyote ambavyo vimefanyika duniani. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Ni mtumishi wako Baseme kwa jina la Yesu, na wakati mwingine tutakusanyika tena mahali hapa. Amen.